Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Mambo ya Nje Bwana Bernard Membe amesema kitendo hicho hakikubaliki kwani waasi hao wameendelea kutishia kushika miji mingine ukiwemo wa Bukavu.
Tunalaani kwa sababu mbili. Kwanza ni kitu hakitakiwi na hakikubaliki, lakini pili, kunapokuwa na tatizo la aina hii DRC la waasi kuachiwa kuteka miji ikiwepo Bukavu, waathirika wakubwa tutakuwa Tanzania, kwa sababu tutaanza kupokea wimbi la wakimbizi, hasa kama wakiachiwa kushika mji wa Bukavu.
Amesema kutokana na hali hiyo viongozi wa nchi za Maziwa Makuu na SADC watakutana hapo kesho na kesho kutwa mjini Kampala, Uganda, kutafuta ufumbuzi wa kudumu kati ya waasi hao na serikali ya Kongo.
Tanzania tunasikitishwa pia na wenzetu wa vikosi vya Umoja wa Mataifa, yani MONUSCO, kuendelea kuangalia tu yanayotokea Kivu na yanayotokea Goma, yanayotokea kwenye miji mingine bila kuchukua hatua. Tumeomba na tunaendelea kuomba Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa akipe kikosi chake cha Umoja wa Mataifa Goma na Kivu uwezo chini ya chapter ya 7 inayosema kwamba majeshi yale yatakapokuwa pale yanayo uwezo wa kukabiliana na waasi, lakini hawajapewa kibali hicho. Kwa Tanzania inasisitiza kama nchi zingine za SADC, za Troika pamoja na ICGLR kwamba ni vizuri Umoja wa Mataifa wasikubali tena kuona mauaji.
Rehema Salim, ITV, Dar es Salaam.